Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao tunaweza kusema kwamba ni wasanii wa mwambao, yani ni wale wasanii ambao wanapendwa sana na watu ambao wanaishi katika coast za Afrika Mashariki. Nikisema coast inamaanisha watu ambao wanapendwa na watu ambao wanaishi kati, yani ni msanii ambaye anapendwa na watu ambao wanaishi ufukweni mwa bahari. Yani huyu ni moja kati ya wasanii ambao yani ukizungumzia Dar es Salaam, Tanga, Mombasa, Zanzibar, nakwambia ni huwaambii kitu kuhusiana na msanii huyo. Huyo hapa si mwingine bali ni Mbosso Khan. Yeye mwenyewe anayefahamika kwa jina la Mbosso, mmoja kati ya wasanii ambao ni wakali wa kutunga mashairi hususan ya kuzungumzia au kuelezea mambo ya malove, mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Huyo Mbosso bwana ni kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wako pale WCB ambao wanasifika, yani hana baya. Ni kwamba watu wengi sana kutoka katika mashabiki kutoka pande tofauti tofauti. Kuna unakuta shabiki anaweza kawa ni timu Kiba lakini anamkubali pia Mbosso, au ni timu Konde Gang lakini pia anamkubali Mbosso tu katika timu nzima au lebo nzima ya WCB. So Mbosso bwana, hivi karibuni mambo mengi sana yametokea katika karia yake ya muziki. Amefanya show nyingi sana, amefunika, lakini pia ni kwamba Mbosso bwana ni kwa muda mrefu sana hajatoa ngoma mpya. Mbosso hajatoa ngoma mpya kutokana na upepo jinsi ulivyo, na biashara yake ni mziki. Kwa hiyo kaangalia upepo, kaangalia demand ya soko, akaona bora kwanza atulie kidogo, watu wa miss kwa muda and then labda atarudi. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana this time around ni kwamba mashabiki bwana wamemiss Mbosso. Mashabiki wamemiss Mbosso na maneno yake yale ya kuchochea chochea katika nyimbo zake. Kama unavyofahamu mashairi ya Mbosso yanavyokuaga, basi mashabiki wamemisi na wameamua wafunguke, wasikwepeshe kwepeshe. Kwa hiyo bwana, ni kama vile watu wameamua kama kwa namna moja au nyingine waandamane na kushika mabango na kupiga picha. Sasa kuna picha zimesambaa zikionyesha baadhi ya mashabiki wameshika mabango wameinua juu. Kuna huyu shabiki ambaye ndo ametrend sana, ameshika bango ameinua juu, lakini bango hili bwana limeandikwa kwamba Mbosso tunaomba utoe ngoma mpya, tumechoka kusubiri. Hilo ndo bango lake linavyosema kwamba Mbosso, tunaomba utoe ngoma mpya, tumechoka kusubiri. Sasa Mbosso bwana ni kwamba amejibu hii issue. Mbosso mwenyewe ameamua bora ajibu, maana amenyamaza kimya kwa muda mrefu na hii issue ameiona, yani hili bango ameliona na ameamua kuweka comment kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiki kitu ambacho shabiki huyu amerequest kwamba amechoka kusubiri na anataka ngoma mpya. Ni kwamba Mbosso bwana, tunakumbuka mara ya mwisho mwisho ni kwamba aliachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la katika, yani sana sana ni kwamba aliachia ile albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Definition of Love, ambayo ni moja kati ya albamu ambazo zimekimbiza. Kwa mfano Boomplay bwana ina jumla ya streams milioni 20. Lakini pia sio tu Boomplay, Audiomack ina milioni 10. Hiyo ni Definition of Love. Na pia vile vile kwa upande wa iTunes na Spotify huko ana streams zaidi ya 100,000. So ni kwamba ni moja kati ya albamu ambazo zilifanya vizuri sana katika game, katika soko la mitandaoni, yani katika hizi social platforms ilifanya vizuri. Sasa Mbosso amejibu, tukirudi katika point ambayo nilikuwa nazungumzia hapo awali kuhusiana na kwamba shabiki ameandika hivi kwamba Mbosso tunaomba utoe ngoma mpya, tumechoka kusubiri. Mbosso amekuja akajibu akasema kwamba nasema hivi, sitoi wimbo mpya ni uweni. Ameandika hivyo Mbosso. Ameandika kwamba sitoi wimbo mpya ni uweni. Sasa hiki kitu watu hawajaelewa vizuri. Kuna watu wanahisi kama vile alikuwa anatania, na kuna watu pia wanahisi kama vile alikuwa yuko serious au ametumia hiyo nafasi iwe kama kiki ili apate attention ili aweze kuachia ngoma mpya. So yote hayo yanaweza yakawa ni majibu, lakini tutasoma pa comment tuone wadau wa muziki wanasemaje. Lakini hii post imesambaa sana katika mitandao ya kijamii na watu wamekuja kuizungumzia. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba unaambiwa Muhindi wa Kusini Mbosso Khan amegoma kabisa kuachia wimbo mpya hivi karibuni kama ambavyo baadhi ya mashabiki wake wanavyomuomba kufanya hivyo. Kupitia ukurasa wake wa rasmi kabisa wa Instagram wenye blue tick, yani verified, amejibu hilo kwa kuandika kwamba nasema hivi sitoi wimbo mpya ni uweni. So hayo alikuwa ndo mambo ambayo ameandika mtu mzima Mbosso Khan. Sasa bwana, ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi. Comment zimekuwa ni nyingi na watu wanashindwa kuelewa kwamba sababu iliyofanya mpaka Mbosso agome kabisa kutoa ngoma mpya ni nini, yani kwa nini hataki kutoa ngoma akiwa kama msanii na watu wana kiu, yani mashabiki wana kiu na ngoma mpya, kwa nini yeye anagoma kutoa ngoma nyingine sokoni? Sasa kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano huyu hapa jamaa anaitwa Mark Omar amesema, Mark Omar TZ amesema kwamba bwana kiki tu kuachia ngoma, kiki tu anashindwa kuachia ngoma, anasubiri teacher aachie album ndo atembelee upepo wake. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba jibu mbona kama la ukali kwa mashabiki, sitoi jimbo mpya ni uweni. Okay, tunajua kila jambo hufanyika kwa utaratibu wake, lakini shabiki hayajui zaidi ya hayo. Unachotegemea kuona ni kitu kizuri hata ikiwa kila wiki. So namna ya kuwajibu tu azingatie busara na kurudisha kauli kwa mashabiki azingatie. So huyu amekuja kumwasa hivyo Mbosso. Kuna jamaa mwingine amesema, huyu anaitwa Ali George 8 amesema kwamba bwana mtakoma tembo tu. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana kiukweli waambie sasa hivi tumehamia kwenye mpira, mziki unaombea tu. Kuna mtu mwingine anaitwa I am Dina, mwanadada huyu amesema kwamba kwani asipotoa kuna nini? Kuna mtu anaitwa Kelvin Jugu underscore amesema kwamba bwana sasa hivi kuna kenge ambaye anaisubiri nyimbo ya Mbosso bro. Harmonize at Friday ana release Dude, I can't wait to see, I think it's gonna be a movie. So sisubiri kabisa vinyimbo vya Mbosso. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, ni kwamba huko mitandaoni Mbosso amegoma kutoa nyimbo baada ya mashabiki kurequest aachie nyimbo mpya, na watu wanahisi au wamereact, wamehisi kabisa moja kwa moja kwamba Mbosso anaogopa kuachia ngoma nyingine kwa sababu anaogopa kwamba kuna ujio wa albamu mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy this week, ambayo Ijumaa siku ya tarehe 5 ndiyo inatoka. Album inakwenda kwa jina la The High School Album, ambayo ina ngoma 20 na maandalizi yake ni kiboko, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana anajua nini afanye mambo yake yaende mjini. So watu wanasikilizia mpaka sasa hivi Harmonize yuko kimya na bado yuko Marekani kwa sababu alikuwa anatua, kwa hiyo yuko Marekani, kwa hiyo yuko kimya ni in short. Sasa hatujajua kwamba kwa nini yuko kimya mpaka leo. Tulitegemea kwamba atakuwa amesharudi Tanzania na vitu viendelee kwa ajili ya kuandaa event nzima ya uzinduzi wa albamu hiyo. Hata ile venue, yani sehemu ambayo Harmonize ameamua kwenda yani ukumbi ambao Harmonize atatumia kwa ajili ya kuzindua albamu hiyo bado hatujaujua, lakini all in all hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.